Naam, karibu tena mtazamaji. Katika mtaa wa Rongai, eneo la Quickmart, kijana kwa jina Sternly Kuria aliuawa kwa kupigwa risasi mara tatu na anayedaiwa kuwa askari wa kulinda wanyamapori. Aidha, afisa huyo kwa jina Mohamed Daud alijigeuzia bunduki na kujitoa uhai baada ya kumuua Kuria. Mwanahabari wetu Ode Francis anakupa mtiririko wa matukio ya usiku wa kuamkia leo, namna askari huyo alivyotishia aliokutana nao barabarani kabla ya kujiangamiza.
Wa Sternly Kuria, kijana mwenye umri wa miaka 25 ukiwa sakafuni baada ya maisha yake kukatizwa kwa mtutu wa bunduki mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Jumamosi.
Ule mzee tumekula naye ni bro yangu. Ndani uma hapa wafunge. Hapa wafunge waende tu mtaani. Juu hii club watu wataingia mimi nikiwa.
Kwa uchungu, rafikie Kuria Cliff Oyombe anasimulia kilichojiri.
Walikosana 1 2 na Karao. Karao akasema acha aende afanye nini? Amwok. Yaani akuje. Kusema aende akuje, amekuja na bunde na ni wa KWS, unanipata? Ni wa KWS. So amekaa ameshoot bro yangu. Mimi nimepata damu hapo nje by the way. Mimi nimekuja 5 o'clock. Nimepata mlimvuruta hata mkumbeba. Hamkumbeba, mlimvuruta.
Maureen Ndenya na Lea Gadhumbi ni wafanyikazi katika baa hii.
Mimi nilikuwa kwa kaunta nikiuzia customer. Nilishtukia tu kitu imeingia huku ndani, as in juu sijaiona risasi. Nikaona kitu inahaka tu nini moshi. Kuangalia nasikia bado huku vile zinaripuka. Mimi nikalala chini hapo kwa mitungi.
Huyo jamaa mwenye amekufa ametoka nje akiwa amekimbia. Sasa after kukimbia, kumbe amekimbizwa na huyo mwenye amempiga risasi. Sasa huyo jamaa alikuja kupigiwa risasi hapa. Unaona?
Baada ya kutekeleza mauaji, mshukiwa alikutana na John Wamae, mwendeshaji pikipiki, na kumshurutisha kumpeleka alikotaka.
Nikiwa hapo kwa stage, nilisikia mlio wa risasi pale pale mahali kunaitwa Enba, kwa ile tent. Umeona? Kwa hiyo tent. So mimi nikatoka hapa, nikaenda mahali risasi inalia. Nilikutana na yeye mahali ule jamaa ako na red ako ule, ako na Arsenal. Kufika hapo ndio nilirudi hivi. Tulirudi na yeye, tukasimama hapa stage. Nikamwambia kama wewe hujui mahali unaenda, wewe niachie. Akaniambia kama hutaki nifanye kitu mbaya kwa hii stage yenu, wewe nipeleke. So that ile niona sitaki mtu yote adhulumiwe kwa hii stage, nikaamua kumpeleka. Tukaenda tukafika kwa ile duka iko hapa. Akaacha amechukua kitu hapo na akatishia mwenye duka. Akawaambia sina pesa na akaenda. Tukaenda naye kufika Masai Lodge stage. Nikamwambia wewe kama hujui mahali unaenda, mimi nitakuweka hapa na niru. Ndiye akaniambia tunipeleke workshop. Kufika workshop akaniambia wewe Mungu akubariki, na mimi nikarudi.
Ni katika duka hili ambapo mshukiwa alipomtishia muuzaji baada ya kutaka bidhaa hii aina ya muguka, ila akashindwa kulipa.
Akaniambia ni aje niwekee jaba. Mimi nikamwekea jaba nikamwambia ni 70. Na cheki kuniambia ni 70, akaniambia ni aje hiyo 70 anadai achwani. Si akadokea. Kuondokea round 2. Ndiye akarudi sasa nikampata akona kidungi. Mtu akona kidungi man, utamwambia aje? Ako hivi. Ameikok.
Mamake Rebecca Waithera katika kituo cha polisi cha Rongai anadai haki, ila asichojua ni kuwa mshukiwa alipomfiatulia risasi mwanawe alirudi kazini na kujitoa uhai kwa kujipiga risasi.
Kuongea naye around saa 3, akaniambia ma'am nitumie 500. Nikamwambia leo kwa shosho kulikuwa na harambee ya sister yangu. Nikamwambia sikutumii pesa usiku, kuja kesho to meet alafu nikupatie pesa. Akaniambia saa ma'am nipe 200. Nikamwambia mimi sitaki kupatia pesa, uende starehe. Kuja kesho tu tupangane. Hapo ndo tuliachania na kuongea naye tena.
Askari wa kulinda wanyamapori ambaye alizungumza nasi alituelezea kuwa mtuhumiwa Mohamed Daud alidinda kutia saini wakati wa kupewa bunduki hiyo na kukimbilia nje wakati mauaji yaliporipotiwa.
Miili ya Mohamed na Stanley imehifadhiwa katika makafani ya City hapa Nairobi. Maswali yanazidi kuibuka, ni vipi askari wa wanyamapori aliweza kutokea katika lango hili na kuweza kuenda nje na kumuua raia wa kawaida na kutumia lango lenyewe kuweza kuingia ndani na kujitoa uhai? Aliweza kutoka vipi na nguo za kawaida pamoja na bunduki? Ode Francis, runinga ya Citizen, katika barabara ya Mbagathi, KWS.